Mwache, usimshike. Usimguse hata huyu mwingine. Unaona nguvu ya counseling, eh? Unajua alipokuja mara ya kwanza ndani yake huko alikuwa hana nia, hataki. Yaani kabisa huko ndani kulikuwa hayuko tayari. Kwa hiyo tukaomba naye ni kama vile unagonga ukuta ngumi. Baadaye Roho akaniambia bado mpe nafasi nyingine. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe ambaye ametupa neema ya counseling ya dakika chache tu, kama dakika moja tu. Yes. Unajua ni malkia, ingawa anaonekana kama ni mtu, ni binti, lakini ni malkia katika ulimwengu wa roho. Sasa unajua kumwacha binti amefanya malkia ukamrudisha tu, alafu kidogo ina hata kwenye ufalme wa Mungu na nguvu ya kumponya ipo. Kwa Mungu anamaliza ile roho ya umalkia katika jina la Yesu Kristo. Anamaliza ile roho ya umalkia katika jina la Yesu Kristo. Teketea kwa Yesu Kristo. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Ile crown, crown, crown. Teketea kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Anavua kila kitu cha kimalkia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo kinavuliwa. Kila cha kimalkia kinavuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo kinavuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes, kinavuliwa. Hata kwa malkia tena kwenye bahari yenu, hata kwa malkia tena kwenye bahari yenu, tunaiwashia moto hiyo bahari, tunaiwashia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, na madhabahu iliyotumika kumuunganisha tunaiwashia moto kwa jina la Yesu Kristo, tunaiwashia moto kwa damu ya Yesu Kristo, tunaiwashia moto kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunaiwashia moto kwa neno la Kristo. Teketea kwa jina la Yesu Kristo. Yes, teketea kwa damu ya Yesu Kristo, teketea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, teketea kwa neno la Kristo, teketea kwa jina la Yesu Kristo, teketea kwa damu ya Yesu Kristo, teketea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, teketea kwa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo, teketea kwa damu ya Yesu Kristo, teketea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, teketea kwa jina la Yesu Kristo, teketea kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu Kristo, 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 mwili mzima, mwili mzima, mwili mzima, mwili mzima, moto wa damu ya Yesu Kristo, mwili mzima, moto wa damu ya Yesu Kristo, mwili mzima, moto wa damu ya Yesu Kristo, mwili mzima, mwili mzima, mwili mzima, moto ulao wa Roho Mtakatifu, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, kila alichovikwa teketea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaamuru sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ing'oe, ing'oe hilo joka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ing'oe hilo joka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, hilo joka come out! Ile joka ndio linajinyosha, ndio linajinyosha ili liweze kutoka, ndio linajinyosha ili liweze kutoka. Come out! Ni joka ambalo lenyewe linajiita mfalme au jini la mahaba dume, jini la mahaba dume ni joka. Come out! Tunawasha moto kuanzia kwenye nyayo za miguu, nyayo za miguu, kuanzia kwenye nyayo za miguu tunawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Tunatamka sasa ufahamu, nafsi ya binti huyu kule ilikoshikiliwa irejee sasa kwa jina la Yesu Kristo, irejee sasa na ivae nafsi ambayo ndani yake kuna akili, ufahamu, maarifa, kumbukumbu, hisia, fikra, mawazo, nia, maamuzi, katika jina la Yesu Kristo virejee sasa, viungane na roho yake, vivae mwili katika jina la Yesu Kristo, sasa na siku zote. Amen. Unasema?
Kwani niko wapi?
Unasema?
Niko wapi hapa?
Hapa hapo kwa Bwana Yesu. Eh?
Nilikuwa gizani.
Unasema?
Nilikuwa gizani.
Ulikuwa gizani?
Nimekaa kiti kama kile.
Umekaa kwenye kiti kama kile? Kama kile hiki kidogo dogo.
Hicho.
Eh? Hicho hapo, hicho kikubwa. Umekaa kwenye hicho kiti. Unafanya nini umekaa kwenye hicho kiti? Hebu geukia kule. Umekaa kwenye hicho kiti unafanyaje?
Nimekaa tu watu naona wananiabudu.
Watu wanakuabudu. Wanakuabudu hebu onyesha wanakuabudu. Ndio walikuwa wanakuabudu hivyo. Ehe, wengine wanafanyaje miguu yako na vidole vya miguu?
Wananishika.
Kwenye vidole vya miguu wanakushikaje? Hebu onyesha wanakushika. Ehe. Na wengine wanafanyaje kwenye nywele zako kichwani?
Wananipamba.
Wanakupamba. Na kwenye kucha za mikono?
Wananipaka marangi. Kucha ndefu.
Eh?
Wananipaka rangi.
Ehe. Ehe. Na kwenye mavazi
Nimevalishwa gauni jeupe.
fupi.
Refu.
Eh?
Refu linang'aa.
Refu linang'aa. Liko kama tausi hivi mkia wake.
Hivi.
Ehe. Okay, umekaa huko muda gani?
Siku nyingi.
Siku nyingi. Aisee, toka ukiwa na miaka mingapi?
Nasoma.
Ah, kutoka unasoma. Angalia tu kule, yani usio na wasiwasi na mimi. Toka unasoma. La ngapi?
Tangu la sita.
Tangu ukiwa la sita. Okay, uliendaje huko? Uliendaje huko?
Sijui. Sitambui niliendaje.
Na?
Nakumbuka tu siku moja nilikuwa nimelala.
Ehe.
Mtu akaja akaniambia, dada mrembo unatufaa.
Nani akakwambia hivyo?
Mdada tu alikuja.
Akakwambia wewe dada mrembo, unatufaa kwa ajili ya nini?
Uwe malkia wetu.
Ehe. Uwe nani?
Uwe malkia.
Ehe. Ukawaambiaje?
Nilikataa lakini waliniforce.
Ehe.
Wakaambia ukikataa hautakaofaulu masomo yako yote na utakuwa unafeli tu.
Wakakuchukua. Eh. Ehe. Ehe. Okay. Sasa ikawaje kwenye ndoto kule?
Nilikuwa tu naota niko saa nyingine baharini, saa nyingine nakula vitu,
Ehe. Vitu gani?
sijui ni vitu gani.
Vikoje vikoje?
Maji, sijui ni maji, sikumbuki.
Maji ya rangi gani?
Naleta tu maji kwenye bakuli, nawapa wenzangu.
Ehe. Ehe. Sasa kazi yako ilikuwa ni nini kule?
Mimi
Eh.
nilikuwa nawasimamia.
Na?
Nawasimamia watu.
Walikuwa wanafanya nini hao watu?
Yaani wengine walikuwa wanapika, sijui wanapika nini, mimi nawasimamia tu.
Na wengine?
Wengine wanakaa tu pembeni yangu.
Ehe. Wanakaa pembeni yako. Ulikuwa na walinzi?
Eh.
Wangapi?
Walikuwa watatu.
Walinzi watatu. Wanakaaje sasa walinzi watatu?
Mimi nimekaa kwenye kiti, wengine wako pembeni yangu wananisimamia.
Wanasema?
Wamekaa pembeni yangu.
Wanakaaje sasa? Mmoja wapi, wawili wapi, watatu wapi?
Mwingine
Na nani alikuwa ndio mfalme wako sasa?
Wako wengi.
Ulikuwa na wafalme wangapi? Kama saba?
Mm.
Eh?
Ndio.
Unajua kama ni saba?
Wanakuwa wanakuja.
Eh?
Wanakuja.
Wanakuja. Okay, wamefananaje kama hii taa?
Wazuri.
Wazuri?
Mm.
Hawa wafalme?
Mm.
Okay, wafupi kama wapale?
Warefu.
Warefu.
Mm.
Okay. Kuna wafalme waliokuwa kama joka?
Eh, watatu.
Wangapi? Watatu. Walikuwa kama nyoka.
Mm.
Nyoka aina gani?
Na mweusi, mwingine ana rangi rangi, mwingine mweupe.
Na wengine walikuwa wanafanana na nani? Simba.
Wako kama nyoka tu.
Hmm?
Wako kama nyoka.
Umesema watatu ndio walikuwa kama nyoka.
Mm.
Wengine hao wanne
Watu wa kawaida tu.
watu wa kawaida tu.
Mm.
Umeolewa?
Hapana.
Ah. Okay. Kwa nini?
Ananiambia nisiolewe kabisa.
Walikwambia
Nisiolewe.
usiolewe kabisa. Okay. Ulikuwa una Okay. Ulishaipata wachumba?
Nawapata ndio.
Wachache lakini.
Eh.
Wachache au wengi?
Wengi.
Eh?
Wengi tu.
Mm.
Mm.
Wanairisha kuoa.
Wengine siwataki. Kija ninawatukana au nagombana nao, basi wanaondoka.
Aha. Mhm. Una mtoto?
Mm. Sina.
Eh. Lakini wale majoka ulikuwa unazaa nao watoto.
Mm.
Majoka.
Eh.
Walikuwa wanazaliwa watoto vinyoka.
Mm.
Halafu wakizaliwa wanapelekwa wapi?
Wanachukua.
Wanachukua.
Mm.
Okay, sasa hivi unafanya kazi au unasoma?
Nafanya kazi Dar es Salaam.
Wapi? Dar es Salaam.
Mm.
Sehemu gani?
Niko chini.
Mikocheni.
Mm.
Okay. Kwenye ofisi gani?
Ya mtu binafsi.
Ah, ya mtu binafsi.
Mm.
Mm. Ukiingia ofisini kitu gani cha tofauti na mwanadamu ambacho unakuwa nacho?
Ofisini.
Mm.
Nakuwa tu mgomvi mgomvi, nabishana na watu.
Mm. Mm.
Mm.
Unakuwa unajiamini au unakuwa mwoga mwoga?
Najiamini.
Unajiamini. Okay, sasa kama mfano mfanyakazi mwenzako amekuuzi, nini kinatokea?
Nagombana naye.
Ukishagombana naye alafu inakuwaje?
Simsemeshi tena.
Okay, kama akikuzidi nguvu,
Mm.
kama akikuzidi nguvu,
Naachana naye.
alafu baadaye unapoenda kule kuzimu kama malkia unashtaki kwa wale nyoka.
Mm. Sishtaki.
Okay. Hamna majoka ameshawahi kutumwa kumfuata huyo mtu ambaye umegombana naye?
Kuna mmoja walimfuata.
Wakamfanyaje?
Wakamwanya, wakamwambia ukiendelea tena kumtibisha mwenzako utakiona.
Wakamwambiaje sasa? Sawa.
Walimpa onyo tu.
Walimpaje onyo? Kwani naye yuko huko kuzimu?
Mm. Yeye anaomba. Yeye alikuwa anaomba.
Yeye alikuwa anaomba. Anaomba, ni mwombaji.
Mm.
Sasa wakampaje onyo sasa?
Mm. Nikamwambia tu usinifuatilie basi.
Wakamwambia hivyo. Sasa wao walikujaje kwake kumpa onyo sasa?
Walimjia kwa njia ya ndoto.
Ikawaje kwenye ndoto? Kwenye ndoto ikawaje?
Walimkanya tu, akamwambia wewe usimfuatilie.
Alafu naye akaja asubuhi akakwambia.
Mali. Eh. Akaniambia
Unasema?
ndio.
Akakwambiaje?
Ananiambia baki kama nilikuona ndotoni ulinijia ukanikanya. Mimi nikamwambia sio mimi.
Akakwambia ulimjia ndotoni alafu ukamkanya.
Mm.
Ukamkanyaje?
Ukiendelea kunifuatilia utakiona.
Kumbe kwenye ndoto watu wengi wanaotujia kutunyoshea vidole hivi kutuonya, kumbe wanatumika kwenye kuzimu, eh? Kwa hiyo wanatumia zile roho zao zile, wanakuja wakati mwingine kwa sura kama zao, wakati mwingine anaweza sikuonya akachukua kitu chako fulani au akakugonga mahali au akafanya hivi. Usidharau. Usidharau. Unaweza ukadharau ukashangaa ghafla, kumbe walikuwa wamekuja katika ulimwengu wa roho kabisa kama jini. Sasa kwa sababu labda huyu mtu ni malkia au ni nani au ni msukule fulani, kwa hiyo unatuma unakujia kwenye ndoto. Ndio maana nawaambiaga watu wengi usidharau ndoto yoyote. Yaani usije ukasema hii ndoto mbaya, sio hii ndoto nzuri. Ndoto ni ujumbe. Ndoto ni ujumbe. Nyie mnaokuja nyinyi kwenye malango yetu, mkitoka kwenye malango ya kuzimu, mnakuja alafu mnatuonya namna hii. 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 Kumbe mnatumika kwenye malango ya kuzimu. Katika jina la Yesu Kristo mnatakiwa mchinjwe nyinyi kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Mchinjwe kwa damu ya Yesu Kristo. Mchinjwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila wanaotumika kwenye malango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo tunaachilia moto lao mwili mzima, moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Mlipokuja alafu mkanyosha, mkaelekeza wapi vita vyenu? Mkaelekeza wapi? Kwenye mbavu. Na wapi? Na kwenye mguu. Okay. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru mng'oke na kila kitu chenu na kule kwenye malango yenu kuwake moto.
Na kule kwenye malango yenu kuwake moto.
Roho Mtakatifu, madhabahu zao ziteketee sasa kwa jina la Yesu Kristo, ziteketee sasa kwa damu ya Yesu Kristo, ziteketee sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ziteketee sasa kwa neno la Kristo.
Roho Mtakatifu, madhabahu zao ziteketee sasa kwa jina la Yesu Kristo, ziteketee sasa kwa damu ya Yesu Kristo, ziteketee sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ziteketee sasa kwa neno la Kristo.
Hata kama huyo anayetumika ni mama mkubwa, mama mdogo au mama, teketea!
Hata kama huyo anayetumika ni mama mkubwa, mama mdogo au mama, teketea!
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 Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo, ng'oeni kila kitu chenu mmalizike nacho kwa jina la Yesu Kristo, iwe ni kwenye mbavu, kwenye titi, kwenye mguu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo, ng'oeni kila kitu chenu malizike nacho kwa jina la Yesu Kristo, iwe kwenye mbavu, kwenye titi, kwenye mguu.
Come out! Sante Roho Mtakatifu, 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 Sante Roho Mtakatifu. Come out! Ajeni. Hongera.
Asante.
Vipi?
Asante.
Ulikuwa wapi?
Niko kwenye giza.
Unafanya nini?
Nikaa tu.
Umekaje? Mimi nataka unione ulivyokuwa umekaa.
Siwezi kukaa chini.
Huwezi kukaa chini?
Nilikuwa nikaa hivi. Lakini
Hapa huwezi kukaa. Tukuletee kigoda. Mimi nataka nione mfano ulivyokuwa umekaa kule, maanake kuna maana yake. Ehe, ulikuwa umefunga miguu namna hiyo. Ehe. Nani alikuweka hivyo?
sijui.
Eh? Ulikuwa unafanya nini sasa ulikuwa umekaa hivyo?
Sijui. Nikaa kuna kama wanawake wamenizunguka hivi.
Eh?
Wanawake wamenizunguka.
Wanawake wamekuzunguka.
Ulikuwa wamekuzunguka nakwambiaje?
Kila nikitaka kujaribu kunyanyuka wananikandamiza mabega.
Wanakukandamiza mabega ukiwa umefunga miguu yako kabisa hivi.
Mabega. Mm.
Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, ukiangalia wale wanawake waliokuzunguka wanafanana na wale wanawake wa kile kikundi cha Kimandolu kile,
Ah, wamevaa ushungi.
wamevaa ushungi.
Mm.
Kwani hujaona macho yao
Hamna hata mmoja nimemfahamu.
kabisa? Basi wamevaa ushungi ili kujificha tu. Mimi nataka nikwambie, wala sikufichi, na hili nakwambia na uhakika nalo, kile kikundi kile Majeni, kile kikundi kile cha kikoba kile, kama kikundi cha wamama cha kikoba Kumbe wenzako wanashuka kuzimu, ni mamalikia wale.
Be.
Sasa wanakushangaa wewe kama vile unaingia na kutoka, unaingia na kutoka, unaingia na kutoka, wakaamua kukupa adhabu kukuweka namna hii, alafu unajifanya wanakukandamiza. Kwa hiyo ungekaa baada ya muda kidogo tu ungezama moja kwa moja, ukiibuka umekuwa malkia mwenzao. Okay, toka umeingia kwenye kile kikoba kimekufaidishaje?
Somesha watoto.
Na kusomesha watoto.
Somesha watoto.
Unajua maana kukandamizwa kwenye mabega hivi? Unajua maana ya kukandamizwa kwenye mabega hivi? Maana yake huwezi kunyanyuka hata siku moja. Sasa watoto wanasomesha kwa kile kikundi au ni kwa pesa nyingine? Maana yake unajua wakati mwingine unaweza kufikiri unasomesha kwa kile kikundi, kumbe wao wanafaidika na wewe. Mimi nakwambia kama mtumishi wa Mungu, ninaelewa kitu ninachosema na uhakika nacho kitu ninachosema. Sikatazi watu wasijiunge kwenye vikundi vya vikoba, lakini lazima muangalie kikundi gani unaingia kwenye hicho kikundi cha kikoba. Vikundi vingine vinaanzishwa kusudi kabisa, purposely, kutumbukiza wengine kuzimu, kuunganisha wengine kuzimu. Na wengine kazi yao ni kuchukua uchumi wa wengine. Wewe unafikiri kwamba umejiunga hapo ili kwamba uchumi wako uwe mzuri, kumbe ndio wanakuchukulia uchumi wako. Hii inakupa garantii kabisa. Muulize Roho Mtakatifu, atakufunulia hao walikuwa wamevaa hijabu, walikuwa wamejifunga ushungi, atawafungua namna hii. Akiwafungua hivi utawaona, alafu utakuja kushuhudia.
Mm.
Unajua watu wengine ndio hii tunasema hapa, uliingia kwenye kile kikundi, ulimuuliza Mungu kwamba hiki ndio kikundi halisi mwafaka cha kuingia? Ndio maana unajua wamekuzunguka, wanakutazama, wanakushangaa. Maana wao wanatumika kuzimu. Wewe unaingia na kutoka, unaingia na kutoka, unaingia na kutoka. Huyu dada alipokuwa anashuhudia wale malkia wale, ghafla wakatokeza. Maana ndio kitu anachofanya kwako. Kama huyu dada alipomjia kumuonya yule binti kwenye ndoto, hawa kazi yao wanakukandamiza tu yani. Yaani hutakaa uje juu. Kwa nini unamiliki gorofa? Hutakaa uje juu. Kwa nini unakaa kwenye gorofa? Hutakaa uje juu. Kwa nini unakaa kwenye nyumba nzuri? Hutakaa uje juu. Kwa nini watoto wako wanasoma? Hutakaa uje juu. Kwa nini unaozesha? Hutakaa uje juu. Kwa nini una gari? Hutakaa uje juu. Majeni. I say, ukitaka ujue, wewe hujaona kile kikundi mkimaliza pale, yani lazima mpite kidogo, mpate moja baridi moja moto.
Zamani.
Zamani. Sidhani kwamba shetani anakuaga mzee. Sidhani kwamba shetani anazeekaga. Siku hizi shetani hatendi kazi tena, inaonekana kama ni hivyo. Nataka nikuhakikishie, be careful. Toka kwenye kile kikundi. Mungu aponye maisha yako na ya nyumba yako. Hama kabisa kwenye kile kikundi.
Sawa.
Tumeelewana vizuri? Sio mimi nasema, ni Roho Mtakatifu.
Kitu ambacho angalia huyu binti alipokuwa. Bwana, wakati nikisema kwamba huyu binti ni malkia, anavua shela na nini, watu waliokuwa huku walikuwa wananielewa ninachosema. Si wanaona tu kama mtumishi anasemaje malkia, kwa sababu binti labda ni mweupe. Wewe unamuona ni binti, mimi namuona malkia. Nategemea kusikia kwamba umechukua vitu vyako vyote, umetoka kwenye kile kikundi. Amen.